ITV Tanzania. Wakati matumizi ya teknolojia yakihamasishwa katika kurahisisha shughuli mbalimbali zikiwemo za kitaaluma, serikali imeombwa kuimarisha mifumo ya teknolojia katika uchunguzi wa madhira wanayokutana nayo watoto kwenye mitandao, ambayo imekuwa ikisababisha asilimia 50 ya watoto wanaotumia mitandao kwa shughuli mbalimbali zikiwemo za kitaaluma kufanyiwa ukatili na kuathiri maendeleo ya matumizi ya teknolojia.
Elisha kikosi au kitengo cha cyber crime. Lakini wakati mwingine kunakuwa kuna changamoto kupata upelelezi wa haraka ili kutatua tatizo ambalo lililopo kwa wakati huo. Mifumo iimarishwe zaidi.
Mara nyingi mtoto anapata elimu shuleni, lakini elimu kubwa inaanzia nyumbani. Wazazi lazima wachukue wajibu wao na majukumu yao ya kuweza kuwaelimisha watoto ili waweze kujikinga na ukatili wa mtandaoni. Watoto wetu wengi hawana ule uelewa au maamuzi yao wenyewe kuweza kujiingiza kwenye ukatili, na hata wakijiingiza namna ya kujinasua hawawezi, ni mpaka waelekezwe.
Watoto tumeona kwamba zaidi ya masaa 8 wanaitumia, wanakaa kwenye mitandao, na wengine zaidi ya masaa 11. Ndio maana tukawaeleza wazazi kwamba na walezi kwamba hata mtoto wako ukiona anatumia mitandao, muda ule ambao unaona anaenda kulala, ni vizuri gadget yake ukamnyang'anya. Na hata anapotumia basi huo unamwangalia kwa karibu, asiwe anatumia akiwa kwenye kificho, ili kuweza kujikuta anajiingiza kwenye janga, kwa sababu yeye uwezo wake wa kupambanua ni mdogo, akajiingiza kwenye janga ambalo hatukutegemea huyo mtoto aingie.
Nadhani pia sheria ingelenga namna gani ya kumwajibisha mzazi pale mtoto anapopata changamoto ya mtandaoni, kwa sababu mzazi hayupo karibu na mtoto wake. Anaweza kumwachia simu, lakini hajui kwenye simu anafanya vitu gani. Anaweza kumnunulia simu kwa ajili ya kujifunza, lakini hafuatilii huyu mtoto kwenye simu huwa anafanya vitu gani.
Tunakutana na kesi nyingi, lakini tunajikuta tunakosa ushirikiano. Mnapoanzisha kesi na kuipeleka sehemu husika, wazazi wanapohitajika mahakamani hawakupi ushirikiano. Kwa hiyo unakuta jitihada tunazozifanya zinagonga mwamba.